Na Mixx by Yas, dhamira yetu imekuwa wazi kila wakati, kuwawezesha watu kupitia teknolojia. Leo tunachukua dhamira hiyo pia hatua moja zaidi kwa kuvunja vizuizi na kufungua milango ya fursa za uwekezaji kwa Watanzania wote. Kwa uzinduzi wa huduma ya kuuza na kununua hisa kupitia app yetu, sijui app kwa Kiswahili tunahitaji, tunarahisisha na kufanya uwekezaji kuwa jambo linalowezekana kwa kila mtu. Fikiria uwezo wa kununua au kuuza hisa ukiwa nyumbani, kazini au hata ukiwa safarini. Hii ndio mustakabali tunaoujenga pamoja. Ushirikiano huu na DSE unadhihirisha maono yetu ya pamoja na ujumuishaji wa kifedha kwa muda mrefu. Soko la hisa limekuwa likionekana kama sehemu ya watu wenye nafasi kubwa au maarifa maalum, lakini leo tunasema no more. Niwasikie wote nikisema no more. No more. Kupitia simu ya mkononi na app ya Mixx by Yas, mtu yoyote popote alipo Tanzania anaweza sasa kushiriki katika fursa za kujenga utajiri zinazotolewa na soko la hisa DSE. Leo hatusaini tu makubaliano, bali tunaanzisha harakati. Harakati ya kuhamasisha utamaduni wa kuweka akiba, kuwekeza na kukuza utajiri. Harakati ya kuwawezesha vijana, wataalamu na wafanyabiashara kujihakikishia maisha ya kifedha ya baadaye, na harakati ya kuleta nguvu mpya katika masoko yetu ya kifedha, kukuza uchumi wa nchi yetu pia.
Wawekezaji kwa Watanzania, wateja wa Yas, wateja wa Mixx by Yas, kwa kupitia mtandao, kwa kupitia huduma ya Mixx by Yas kuweza kuwekeza katika soko la hisa bila kupata usumbufu wote. Kwa kuelezea kidogo tu, sisi kama Soko la Hisa Dar es Salaam tunayo app yetu ambayo tuliitengeneza kurahisisha uwekezaji, inaitwa DSE Hisa Kiganjani. Na katika utaratibu wa uwekezaji, mtu akitaka kununua au kuuza hisa na kadhalika, anaingia katika app, anapata control number, afu anaenda kufanya malipo. Lakini tukasema kwa nini tuweke mlolongo mrefu? Kwa nini tusimrahisishie mwekezaji kwa kusema kwamba mtu ambaye tayari yuko kwenye Mixx by Yas aweze kule ndani ya Mixx by Yas kwenye super app ile akapata access ya soko la hisa moja kwa moja. Kwa maana hiyo kwamba wataalamu wetu wa Teknohama watoka Mixx by Yas na kutoka Soko la Hisa Dar es Salaam wamekaa, wamejadiliana na wamepata njia ya nzuri sana kurahisisha uwekezaji, kwa maana kama mteja wa Mixx by Yas anaweza akafungua app yake, akanunua luku, akafanya shughuli nyingine, na hapo hapo akasema okay, ngoja ni kuna hii 5,000 imebaki hapa niwekeze katika hisa. Kama alivyosema kaimu mkurugenzi mkuu wa Yas kwamba tunataka kuondoa rasimu ya kufikiri kwamba uwekezaji lazima uwe kwa ajili ya mamilionea na mabilionea na kadhalika, na kuweka katika urahisi wa kiganja chako. Na naomba nirekebishe kidogo tu, niwe radhi, sio tu ukiwa popote Tanzania, hata ukiwa popote duniani, kwa sababu hata ukiwa umesafiri, kama una internet access, una access ya Mixx by Yas app, hivyo bado unaweza kwenda kufanya uwekezaji. Na sisi kama Soko la Hisa pia tulitoa ruhusa kwamba mwanzo ilikuwa kuwekeza lazima iwe katika muda wa soko limefunguliwa, ambayo ni saa 4 asubuhi hadi saa 10 alasiri ya Kitanzania, lakini tukasema hapana, hiyo masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki, hiyo Jumapili, hiyo sikukuu, kokote kulipo unaweza kupata access hiyo. Kwa hiyo kama una Mixx by Yas ukiingia utapata DSE app ndani yake na utaweza kufanya uwekezaji huo. Na waraka wa maridhiano ambao tunaenda kusaini leo ni mwanzo tu, kama ilivyotambulishwa kusemwa na Bi Angelica Pesha, wa mahusiano makubwa zaidi ya kibiashara ambayo tuna maono ya kuyafanya zaidi katika taasisi zetu mbili. Na kwa kuanza tu hapa, tutaanza na hili, lakini tunatumai kwamba tunaendelea kuwaletea mapya na mapya zaidi. Na najua kauli mbiu ya Yas ni pace. Pace kwa Kiswahili maana yake nini? Kasi.